Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa. Twamsifu Mungu, mwana wa upendo, aliyetufia na kupaa juu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu, Roho Mtukufu akatufunulia Mwokozi wetu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mwana aliyetufia, ametukomboa na kutuongoza. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu wa neema yote, aliyetwaa dhambi akazifuta. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tuamshe tena, tujaze na pendo, moyoni uwashe moto wa Roho. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Nipende kutumia nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa nafasi hii tena ya upendeleo, ikiwa ni siku ya tatu toka tulipoanza rasmi mikutano hii ya pekee, na kwa kweli ninaamini imekuwa baraka kwa watu wengi sana. Mungu awabariki wale ambao mnapata nafasi ya kufika katika maeneo haya kwa wakazi wa Singida.
Mungu awabariki pia wale ambao wanatufuatilia kupitia sehemu mbalimbali walipo. Tunapokea salamu zenu na tunawaombea sana. Mungu aendelee kuwabariki na kuwaheshimisha sana. Nishukuru pia kwa watangulizi wangu, hasa mwalimu wa afya kwa namna ambavyo Bwana amemtumia. Nishukuru pia kwa mwalimu wa kipindi cha mahusiano kwa namna alivyoweka msingi mzuri. Nataka niwaambie somo lililotolewa leo na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Filipo. Hapo ndipo palipo na kiini cha tatizo. Baada ya Lucifer kuasi kule mbinguni, hapo ndipo kiini cha tatizo kikaanza. Na haikuishia hapo tu, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, shetani akahakikisha. Unajua kazi ya shetani ni kudili na vile vitu ambavyo Mungu amevisimamisha. Na unajua mara zote shetani anatamani kumfanya mwanadamu aishi maisha yasiyo na tumaini, kama jinsi yeye alivyopoteza tumaini. Hali kadhalika pia shetani anatamani na sisi tupoteze tumaini, lakini ndani yako upo wito wako, usihofu, iko hazina ya ushindi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika jioni hii ya leo ninalo somo la pekee ambalo sana tajikita katika maombi. Unajua maombi ndicho kitu pekee kinachoweza kuonyesha wito wa mtu ulio ndani yake. Katika maisha tuliyo nayo sasa, wapo watu wengi wanapita katika changamoto mbalimbali. Wengine wanapita katika changamoto za magonjwa, wengine wanapita katika changamoto za migogoro ya familia, wengine wanapita katika changamoto za ukosefu wa ajira, wengine wanapita katika changamoto ambazo kwa kweli kila wanapotamani kuhakikisha wanasonga mbele hawawezi kusonga mbele. Lakini jioni ya leo ipo siri ya maana inayoweza kuibua ule wito ulio ndani yako, zile baraka zilizo ndani yako. Ndio Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu akiwa na lengo moja kubwa. Kama una Biblia yako, fungua nami kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 28. Biblia inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Sikiliza mpenzi mtazamaji, Mungu alipomuumba mwanadamu ameweka ndani yake roho ya utawala. Anasema mkatawale. Ngoja nikwambie unayenisikiliza mahali popote, wewe si mtu wa kawaida, maana ndani yako Bwana ameweka uwezo wa kutawala. Haleluya! Na kama wewe si mtawala mahali popote, kama hauna malengo yoyote katika maisha yako, kama hauna chochote ambacho Bwana amekubarikia kiwe mikononi mwako, uwe wakili. Maana ya tawala ni wakili anayesimama mbadala wa yule mwenye mali. Mungu amekuumba ili uwe mtawala pamoja naye. Mwingine anaweza akasema, mwinjilisti, mimi ni mtawala bwana, kwa sababu mimi nina mke na watoto. Mke hatawaliwi. Bwana Yesu asifiwe. Mnasaidiana maisha. Biblia anasema mwanamke ni msaidizi. Haleluya. Unajua kuna vitu vingine tutajifunza kwenye masomo ya Kaya na Familia, kwa sababu mtumishi wa Mungu yuko hapa. Kwa hiyo kumbe mwanadamu yeye ni mtawala, na kama ni mtawala, vile tunavyovitafuta, ikiwa tunatafuta kazi, ikiwa ni biashara, ikiwa ni elimu, ikiwa ni mali, vitu hivi ni vya nani? Hivi ni vya nani? Zaburi sura ile ya 24, Zaburi sura ile ya 24 na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu lasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Ngoja nikwambie, wewe unaitafuta mafanikio kwenye biashara, wewe unaitafuta mafanikio kwenye kazi, wewe unayetafuta mafanikio mahali popote, Biblia inasema nchi na vyote ni mali ya Bwana. Ngoja nikwambie, mafanikio yoyote unayoyatafuta yapo mikononi mwa Bwana. Swali la msingi, Bwana amekusudia kumpa nani? Tutaenda kuona katika jioni ya leo. Kitabu kile cha Hagai, sura ile ya pili. Hagai sura ile ya pili, neno la Mungu linasema, twende pamoja katika kitabu cha Hagai sura ile ya pili. Neno la Mungu linasema, anasema Hagai anasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Kwa wale wanaotafuta dhahabu, wale wanaotafuta almasi, wale wanaotafuta fedha, Biblia inasema hizi fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Chochote ambacho unakitafuta ni mali ya Bwana. Haleluya! Na kama ni mali ya Bwana, huyu Bwana amekusudia kumpa. Kumbuka pale mwanzo nilisema Mungu alipomuumba mwanadamu, tuliona nadhani ni siku ya juzi, tukaona amemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Alipomuumba alikusudia huyu mwanadamu atawale, awe msimamizi, aishi maisha mazuri yenye utukufu, yenye furaha, maisha ambayo hayana chembe ya changamoto ndani yake. Unajua leo tunapita katika mapito magumu kwa sababu ya yule adui ambaye mwinjilisti ametujulisha jioni ya leo. Ibilisi alipoasi anawapitisha watoto wa Mungu katika mapito magumu. Hata inafika mahali wako watu wengi wamekata tamaa sana. Utakuta kwenye ndoa mtu anasema, mwinjilisti, mimi nasukuma sukuma tu siku ziende kwa sababu nina watoto. Unajua ningeondoka, lakini hao watoto wangu bado wachanga. Acha nikuze kuze wanangu, nikishawakuza naenda nyumbani. Huyo anayesema anakuza watoto aende nyumbani ana miaka 40. Nyumbani kwenu unafuata nini? Miaka 40 unakuza kuza watoto uende nyumbani. Kaa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hakuna namna, lazima umwambie Bwana akomboe ndoa yako. Haleluya. Ndio, lazima umwambie Bwana akomboe vile vilivyo vyako, usikimbie. Yuko Mungu anayeweza kubadilisha jana yenye huzuni kuwa leo yenye furaha. Kwa hiyo kumbe Mungu ndiye anatoa kila kitu. Yeye ndiye anatubariki, yeye ndiye anatutendea zile baraka tunazozitaka. Na Mungu anaahidi katika kile kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ngoja nikwambie, hii ni ahadi tamu. Ikiwa watu wangu walioitwa wakanyenyekea, wakawa wanyenyekevu, wakamchagua Mungu katika maisha yao, wakaziacha njia mbaya, Mungu anasema si tu kwamba atawabariki, lakini ataiponya nchi. Anaposema kuiponya nchi, tafsiri yake familia yako, uchumi utaimarika. Tafsiri yake nchi yako, utakapoomba kwa imani, nchi yako itabarikiwa. Mungu anachotaka nacho ni uwezo wa kuomba. Roho ya maombi iwe ndani yako. Haleluya. Na ndio maana Jumatano ya kesho ni siku ya kuomba. Bahati nzuri tunao wachungaji watatuongoza katika maombi Pekee siku ya kesho, ikiwa unaweza jinyime, njoo hapa tuombe pamoja. Kesho ni Jumatano ya maombi pamoja, lakini tutamlilia Mungu ili aponye nchi. Anaposema kuponya nchi, uchumi wako uimarike. Kuwa Muadventista Msabato ni fursa ya kufikia mafanikio yako. Ngoja nikwambie hili, haiwezekani mtu asiye na Mungu alalamike halafu na wewe ulalamike. Hiyo haiwezekani. Ninachojua ni kitu kimoja. Biblia inasema Mungu atakufanya kuwa kichwa na si mkia. Haleluya. Kama wewe ni kichwa, lazima baraka za Mungu ziambatane pamoja nawe. Kwa hiyo Mungu anachotaka ni kuomba. Ibilisi yako matatizo mengine anayaleta katika maisha yetu, ziko changamoto. Kuna mahali ibilisi anakupeleka kwenye mtego fulani ili upate shida, na unapopata shida inafika mahali unamsahau Mungu. Nachotaka nikwambie jioni ya leo au usiku wa leo, mtu anayeomba si wa kawaida, ni mtu mwenye mafanikio. Kuwa mtu wa maombi. Omba. Wanapenda kuambia watu, ukiomba Mungu anakulinda. Usiogope kama wewe ni mtu wa maombi. Unajua kuna watu wengine wakisikia paka analia tu darini usiku, halali. Atatafuta namba ya mchungaji. Mchungaji akikosekana atafuta mzee wa kanisa, au atatafuta yule mkuu wa maombi. Sikia simu, yani leo sijalala kabisa, mtu wa Mungu, paka alilia. Wenye imani akisikia paka anajua ni fursa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama kweli mtu mzima na akili zake amejibadilisha na kuwa paka, akaja nyumbani kwako usiku wa manane, ule muda ambao umelala, akaja kwenye mlango wako au dirisha lako, kweli kama ni yeye kajibadilisha, mshukuru Mungu kwa sababu amekuletea mlinzi ambaye umlipi mshahara. Unajua kuna watu wanalipa walinzi gharama kubwa, wewe unapata mlinzi wa bure. Wewe ukisikia paka analia, tena sema kwa sauti kubwa, asante Mungu, maana leo umeniletea walinzi wananilinda. Mwenyewe kwaliko atajidharau, ataondoka. Na akigundua ni muoga sana, atakusumbua. Ngoja nikwambie, Ibilisi akijua umemdharau anakuheshimu. Jifunze kuwa mtu wa maombi ili kufikia malengo maishani mwako. Kitabu cha Yeremia 33 mstari ule wa 3, Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya. Mwite Bwana. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Yako mambo makubwa ambayo Mungu anawaonyesha watoto wake katika usiku wa leo. Wewe ni mtoto wa Mungu, muite Bwana ili akuonyeshe mambo makubwa. Kama yako mambo yamekwama, kama ni biashara, ndio unatoa zaka vizuri, sadaka vizuri, kazi ya Bwana unafanya, biashara ikienda vibaya, mwambie Mungu, sikia, nataka ubariki hii biashara yangu, kwa sababu yale ya kwako nakupa, haya yangu yabariki. Mtu wa maombi halalamiki. Mtu wa maombi anaziita baraka kwa imani. Mtu wa maombi ni yule anayesubiri kwamba wakati wa Bwana u karibu na Bwana atambariki. Mtu wa maombi ni yule mtu ambaye anayaona mafanikio, bado hajayaona kwa macho, lakini anayaona kwa imani. Yes, mtu akikudharau leo anakuandaa kuja kuwa uliyebarikiwa wa baadaye. Usijali, kuwa mtu wa maombi. Haleluya. Kitabu kile cha Zaburi 50:15 inasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa, wewe utanitukuza. Katika mateso muite Bwana, katika shida muite Bwana. Sikiliza, wewe uliye kwenye ndoa, ndoa yako ina shida, ina migogoro, Acha kuwaeleza watu mambo yako. Mambo yako mueleze Yesu. Unajua shetani anachokifanya, anakupitisha katika mapito, halafu unabeba mambo ya nyumbani kwako na kwenda kumsimulia rafiki yako. Unajua kuna watu unawaeleza mambo yako, unawaamini, unamwambia naomba nikwambie siri, ila usimwambie mtu. Na unajua watu wanapenda ubuyu. Kwenye ubuyu tena ndio rafiki, sitasema mimi nawe tena. Unajua unamueleza mambo yako yote. Kuna mtu ukimweleza mambo yako, akishayajua tu, usiku hawezi kulala. Yaani hata akilala anaota mang'amung'amu mpaka aseme tu. Yaani mpaka na yeye atafute wa kumwambia. Na anapompata wa kumwambia, na yeye anamwambia rafiki, kuna kasiri nataka nikwambie, ila usimwambie mtu. Na yeye anasema niambie tu. Sasa wewe unachofanya mchezo, umemweleza mtu siri zako, anakutana na mtu kampa wali maharage, juisi ya parachichi, kala kashiba, anasema yote. Yote anayasema. Mambo yako yapeleke miguuni pa Bwana, kwa sababu yeye ana majibu katika maisha yako. Yeremia 23:23 inasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Unapomuita Mungu, sio kwamba yuko mbali, ni Mungu aliye karibu. Ukimuomba kwa imani, ukimsihi kwa imani, yeye yuko karibu na wewe sana. Tena kabla hujatamka analiona hitaji lako, ila anachotaka uwe na imani kwamba atakubariki. Katika siku hii ya leo, nataka ujifunze kumtegemea Mungu katika mapito yako. Umetafuta kazi kwa miaka mingi, umetafuta watoto kwa muda mrefu, hali ya afya si nzuri. Shuka magotini kwa Bwana kwa imani, yeye ataleta baraka katika maisha yako. Shetani alipoasi hana namna, hana rehema. Shetani yeye ana visa. Ndio maana katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari ule wa 11, Biblia inasema mzipinge hila. Shetani ana hila, ni mchokozi, hana uwezo wa kuondoa zile baraka ambazo Mungu amekuandalia, ila ana hila. Unapoona unapita katika changamoto fulani, jua hizo ni hila za shetani. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana mstari ule wa 5, sura ile ya 5 mstari wa 18 inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake yeye, kwa kuwa tukiomba sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Ukiomba sawasawa na mapenzi yake, ukaomba, usifanye mchezo na mtu wa maombi. Yesu anasema mkiwa na imani hata kama ni ndogo kama punje ya haradali, una uwezo wa kuhamisha hata mti ukatii. Mtu ambaye anaishi katika maisha ya maombi, ogopa sana mtu ambaye ukimkosea hafanyi vita na yeye, yeye anaingia kwenye maombi. Ogopa mtu ambaye ukimfanyia kisa, yeye anaenda kwenye maombi. Mtu anayefanya mambo yake kwa maombi si mtu wa kawaida, ni mtu anayefikia mafanikio kwa haraka na mafanikio yanayodumu. Katika jioni hii ya leo, sikiliza nikwambie rafiki yangu, iko nguvu katika kuomba. Hilo jaribu lilo nalo ni kitu kidogo sana mbele za Bwana. Ni kawaida ya Yesu kufufua vile vilivyooza, sio tu vilivyokufa bali vilivyooza. Ukisoma kile kitabu cha waraka cha Injili ya Yohana, nadhani sura ile ya 11, kipo kisa cha Lazaro. Lazaro aliyekufa, na alipokufa akazikwa, alipozikwa akakaa kaburini siku 4. Ile siku ya 4 ndiyo Yesu anafika nyumbani kwa Lazaro. Kwa nini Yesu alinyamaza? Tokea Lazaro ni mgonjwa, Yesu yuko kimya. Lazaro anakufa, Yesu yuko kimya. Yesu alisubiri mpaka Lazaro afe. Ndiyo, sio tu afe, aoze, na kisha ndipo aje aonyeshe uwezo wa Mungu. Ni kawaida ya Mungu kufufua hata vilivyooza. Bwana Yesu asifiwe. Usijali, Umepita kwenye mapito magumu kwa miaka mingapi? Ni mara ngapi unateseka? Kwenye ndoa yako hakuna amani. Hakuna amani. Na acheni niwaambie, usione watu wanatembea barabarani wawili wawili. Wengine wanatunza ustaarabu lakini ndani hakuna amani. Unaweza ukaona mtu amekaa kanisani ila sio wa hapa. Hapa Unyangae wote tunaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Wengine unaweza ukaona mtu amekaa pamoja ukadhani wanapendana sana, kumbe ni location tu zimekosewa. Amekaa akajikuta na mkewe kakaa, kwa hiyo hawezi kuhama, anabunda. Ziko familia hazina amani. Halafu cha ajabu hawa watu wanasali. Yes. Wako kwenye nyumba za ibada. Hajaongea na mke wake, hamsalimii, amemtukana siku ya ibada, anaenda kanisani na Biblia, ana Biblia, kitabu cha wimbo na vitabu vingine, vitabu kama 6. Ukikutana naye utasema Kristo wa neema yote. Akitoka Roho Mtakatifu anafuata huyu, kumbe nyumbani hakuna. Sikiliza, Mungu anachotaka ni ile imani. Ile imani ambayo inazaa matunda ndani yake. Haleluya. Ndio, lile ulisemalo mdomoni ndilo ulitende katika maisha ya imani. Kama familia yako inapita katika mgogoro wowote, yuko Yesu anayeweza kuokoa familia. Baba, nikwambie, hata sisi wanaume, wako wanaume wengine wanateseka. Hey, usifikiri ni wanawake tu. Usifikiri ni wanawake tu. Siku hizi mambo yamebadilika. Lakini ukiwa na Yesu ni amani. Katika usiku huu wa leo, wewe ambaye umefuatilia somo hili, nataka ujue kwamba iko nguvu ya maombi. Na kesho jiweke wakfu kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lile jambo ambalo umelikosa mwaka jana, lile jambo ambalo mwaka jana limekuumiza, liache. Kesho njoo ulidai, njoo dai ahadi kesho. Moyoni mwako usimbebe mtu, mbebe Roho Mtakatifu. Kuna watu tunatembea na watu moyoni, wale waliotuumiza tumewabeba. Yes, yuko kijana mmoja hapa amembeba mtu aliyemuumiza. Yuko binti mmoja amembeba aliyemuumiza. Lakini dawa pekee ya kuwa mshindi, achia yale uliyobeba ili Yesu ajaze Roho Mtakatifu ndani yako. Achia. Haijalishi amekutendea jambo baya kiasi gani, ila usibebe mtu katika moyo wako, mbebe Yesu. Samehe. Anza upya. Mwaka 2022, anza upya. Anza upya. Usikonde kwa sababu ya changamoto za wanadamu. Hizo zikusaidie kufikia mafanikio yako. Hata kama kuna mtu amekuumiza kiuchumi, samehe. Kuna watu wamekutia hasara kwenye biashara, samehe. Samehe. Iko siri katika kusamehe. Nitakuja kuwafundisha siku moja siri iliyo ndani ya kusamehe. Si tu kusamehe na kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi amekutendea jambo gumu kiasi gani, Mungu anataka umsamehe yule aliyetenda jambo gumu. Hebu fikiri Petro aliyemkana Yesu hadharani, lakini alipoungama Yesu aliachilia akasamehe. Hata mwisho Petro akafanya kazi kubwa ya Mungu. Ukisamehe, Mungu atainua ule wito ulio ndani yako. Ukisamehe, Mungu atainua baraka kwenye maisha yako. Ziko baraka nyingine hazijaja kwa sababu hujasamehe. Siku ukisamehe, utaona baraka. Inatakiwa yule aliyekuumiza akuone unanenepa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, hata kama ni mtu ulimpenda, ulitegemea muwe kwenye ndoa, akakuacha, akaenda kwingine, wewe usikonde, nenepa. Siku akikuuliza mbona unanenepa sana, mwambie wewe ndio ulikuwa tatizo. Wewe ndio ulikuwa tatizo. Wale ambao Mungu amebariki maisha yao ni watu wanaosamehe na kusahau. Katika usiku huu wa leo, unayenifuatilia mahali popote, iko nguvu katika maombi. Kama unatafuta uchawi, utafute kwa maombi. Omba. Hakuna uchawi mzuri kama kupiga magoti na kuomba. Haleluya. Nyumba yako itakuwa salama, kazi yako itakuwa salama, Maisha yako yatakuwa salama, maana jemedari mkuu Yesu aliye hai atatuma malaika watakulinda. Popote uendapo watakulinda. Chochote ufanyacho kitabarikiwa, ili mradi ni mtu wa maombi. Nyumba yako ifanye kuwa nyumba ya maombi. Weka ratiba za kuomba. Kuna watu hawaombi mpaka muda wa chakula. Na ombi la chakula siku zote huwa sio refu, ni fupi. Sikujichanganye uombe ombi refu, utakuja kusema amina wenzio washashiba. Lakini weka ratiba ya kuomba. Weka ratiba. Watu wengine wanakumbuka kuomba wameshaingia kitandani, ameshalala. Unajua mke wangu hatujaomba. Kwa kweli, hebu amka tuombe. Hasa mke wangu omba ombi fupi, kwa sababu Bwana utazama moyo. Na kwa nini wanaomba usiku? Ili wasife, ila asubuhi hawaombi. Wakiondoka kila mtu njia yake. Usiku kwenye kulala, kwa sababu usiku kuna ajali nyingi. Na ombi la usiku, utukinge usiku huu Baba, utuamshe salama, utukinge na roho za mauti katika jina la Yesu, amina. Mnalala. Unajua, acheni usanii, kuweni watu wa maombi. Bwana asifiwe. Tenga muda wa kumshukuru Mungu. Tenga muda wa kusema na Mungu. Ndio, wakati waimbaji walioandaliwa wanakuja hapa, iko nguvu isiyo ya kawaida katika kuomba. Unapoomba wewe unazidai ahadi, unazidai baraka. Unapoomba maisha yako yanabadilika. Ule wito ulio ndani yako Mungu anaubariki, ananyesha mvua ya baraka. Ndio. Mungu awabariki sana mnapokusudia kuwa watu wa maombi. Mungu abariki nyumba yako. Na waalika kesho ni Jumatano ya maombi. Waambieni watu kesho waje kwenye maombi. Kesho tutaomba ili Bwana akawabariki. Na Mungu wa mbinguni kama jinsi aishivyo atakubariki. Usiwe na mashaka yoyote maadamu Bwana anaishi kwa ajili yako. Ndugu msikilizaji, penzi mtazamaji, mahali popote ulipo, Bwana akakunyeshee mvua ya baraka. Ubarikiwe kwa kufuatilia vipindi hivi. Asanteni sana na karibuni waimbaji.
Tunasumbukia mambo ya dunia, kutafuta utajiri nazo mali, twasahau ufalme wa Mungu kwenye hazina isiyopotea. Heri tungemchagua Mungu kwanza na kuutafuta ufalme wake, na mengine tutazidishiwa. Tunasumbukia mambo ya dunia, kutafuta utajiri nazo mali, twasahau ufalme wa Mungu kwenye hazina isiyopotea. Heri tungemchagua Mungu kwanza na kuutafuta ufalme wake, na mengine tutazidishiwa. Tutafute ufalme wa Mungu na kutafuta uso wake kwa kila jambo, tukimtanguliza na kumfanya wa kwanza. Tutafute ufalme wa Mungu na kutafuta uso wake kwa kila jambo, tukimtanguliza na kumfanya wa kwanza.
Basi nawaalika tusimame
Mambo yote ya dunia tuonayo ni ya muda kitambo yanatoweka, lakini ufalume wa Mungu utadumu siku zote milele.
tunapohitaji kuomba masaa haya. Kuna mtu mmoja anasema, kwa kweli mtumishi wa Mungu, nataka nimpe Yesu maisha yangu. Nataka nijitoe.
Heri tungemchagua Mungu kwanza na kuutafuta ufalme wake, na mengine tutazidishiwa.
Nataka nimchague Mungu kwanza. Nataka nibadili maisha yangu. Nataka niache njia mbaya.
Mambo yote ya dunia tuonayo ni ya muda kitambo yanatoweka, lakini ufalume wa Mungu utadumu siku zote milele.
Unataka kukimbia mambo yote ya dunia. Unataka maisha yako yajae ushindi na tumaini. Bado hujampa Yesu maisha yako kwa njia ya ubatizo. Na kualika wewe, piga hatua, sogea hapa mbele.
Heri tungemchagua Mungu kwanza na kuutafuta ufalme wake, na mengine tutazidishiwa.
Wale wote wanaosema naomba Yesu nibariki, naomba Yesu nikukabidhi maisha yangu kwa njia ya ubatizo,
Tutafute ufalme wa Mungu na kuutafuta uso wake kwa kila jambo tukimtanguliza na kumfanya wa kwanza.
njoo hapa mbele. Usiogope. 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 Watumishi wa Mungu wapo, watakushika mkono na utabarikiwa.
Tutafute ufalme wa Mungu na kuutafuta uso wake kwa kila jambo tukimtanguliza na kumfanya wa kwanza.
Kijana ambaye bado hujafanya maamuzi, usiku wa leo unasema uko tayari kumpa Yesu maisha yako, njoo hapa mbele. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Njoo hapa mbele.
Tutafute ufalme wa Mungu na kuutafuta uso wake kwa kila jambo tukimtanguliza na kumfanya wa kwanza.
Asante sana mnaosogea. Njoo hapa mbele. Wewe ambaye unasema kwa kweli nampa Yesu maisha yangu, nataka Yesu abariki maisha yangu, njoo hapa mbele. Asanteni sana. Asanteni sana waimbaji. Asanteni sana. Asanteni sana. Hebu mshike jirani yako mkono kabisa. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Hebu muulize, umebatizwa rafiki yangu? Kama amekwambia bado, njoo naye hapa. Njoo naye. Njoo, sogea naye hapa. Sogea naye. Hata kama sio lazima abatizwe kwenye mikutano hii, wewe njoo. Njoo, ni kumchagua Yesu. Sema atakaye nikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Mkiri Yesu. Njoo. Asanteni sana vijana. Tena hakuna raha kumchagua Yesu katika umri wa ujana. Bwana asifiwe. Tena naona wahubiri wakubwa, waimbaji wakubwa na viongozi wakubwa wa kanisa. Kama kuna mmoja umesalia huko, njoo rafiki yangu. Njoo tu uombewe. Njoo tu uombewe. Inatosha. Hata kuombewa inatosha. Njoo. Asante. Asante. Asante rafiki. Asante. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nyie ni mashujaa wa imani. Nyie ni mashujaa wa imani. Bwana asiwapungukie neno lolote. Mungu asiwapungukie. Njoo. Sogea zaidi. Nani mwingine mahali? Nani mwingine anasema niko tayari kumpa Yesu maisha yangu? Bwana awabariki. Bwana awabariki sana. Wale ambao wamekuja wasema, mwinjilisti, nataka kuwa mtu wa maombi. Nataka mwaka wa 2022 usiwe kama mwaka jana. Yale maumivu niliyopata mwaka jana sitaki tena mwaka huu. Nataka mwaka huu uwe wa neema. Na unaamini liko jambo litatendeka, awe sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Unaposogea hakikisha unasogea na vitu vyako pia. Sogea hapa mbele. Wakati mchungaji wetu wa mtaa nakuja hapa, halafu na mchungaji rafiki yangu hapa nakuja hapa, wataomba dakika mbili mbili kuwatamkieni baraka. Kuwatamkieni baraka. Nampenda sana mchungaji wangu, anatuhamasisha tusome vitabu, na kwa kweli tunavisoma vitabu. Haleluya. Basi ataanza mchungaji, alafu mchungaji wa mtaa atamalizia. Alafu kwa maombi ya hawa watumishi wa Mungu ziko baraka ambazo zitaonekana. Tusogee huku mbele watumishi wa Mungu, kwa sababu tunaombea na watazamaji wetu pia.
Alafu kesho, nimesema kesho ni siku ya maombi. Bwana asifiwe. Kesho ya mambo ambayo Mungu atatenda hapa makubwa. Tegemea kubadili maisha yako usiku wa kesho. Pange kukosa. Karibuni watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuomba.
Basi tuombe. Baba yetu, muumbaji wetu na mpendwa wetu, wewe uliyetupatia uhai siku hii ya leo, tukaja katika viwanja hivi, mkutano huu wa Unyankae ambao ni Mahubiri TV, tunakushukuru sana kwa sababu umejidhihirisha kwetu kabisa bayana na tumekuona. Jina lako litukuzwe. Daktari, umefundisha juu ya magonjwa yanayotutesa kwa sababu ya dhambi, na wakati mwingine hata wao wamefikiri, wanaona kwamba ufumbuzi wa kuondoa virusi na bakteria wakati mwingine hawana uwezo, wanakiri hivyo. Lakini basi tunajua Mungu unaweza yote. Tunaomba Mungu wetu endelee kutusaidia kuweza kukutegemea wewe, uendelee kutupatia afya njema kwa sababu tumekuamini. Baba mbinguni, tumesikiliza jinsi ambavyo vitabu vitakatifu vinaonyesha juu ya shetani ambaye ndiye chanzo cha matatizo yote, lakini tumeona hatimaye mtumishi wako Ngase amesema ya kwamba mwanadamu ana utawala na ana nguvu, na nguvu zote hizi zinatoka kwako. Kwa kukutegemea tu ziko nguvu. Asante sana kwa sababu kwa njia ya maombi tu nguvu za giza zinashindwa. Na katika mkutano huu, katika viwanja hivi tunaona kuna vijana waliojitoa ambao wamekupatia maisha yao, wanahitaji kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Wape nguvu, wape maamuzi thabiti, wasirudi nyuma. Sikiliza katika njia mbalimbali, katika njia ya YouTube na mitandao mbalimbali, wakiwa mbali, hata kule nchi za nje, kule Uarabuni, kule Marekani na nchi zingine, na katika nchi zetu za Afrika, wote wanaotutazama tunaomba wafanyie wapate kuwa na maamuzi thabiti, wa kuamini, wa kutegemea wewe ndiye wa pekee unayeweza kuleta mabadiliko katika maisha. Wote ambao shetani anawakandamiza, wengine hata wanakosa usingizi, tunaomba usiku wa leo wakapate usingizi mzuri, wakapate ulinzi, wasiogope yale mapaka yanayoruka, wale bundi wanaolia, waone kwamba ni walinzi waliokuja kwa ajili ya kuwahudumia. Na kwa hivyo, kwa sababu wamekutegemea, wakapate amani katika roho zao. Na tunaomba katika mikutano hii kadiri inavyoendelea, uponye ndugu na dada wanaokutegemea, wanaojitoa kwako, usiwaache. Asante kwa sababu umetupenda. Endelea kuwa pamoja na sisi na wakazi wote wa Singida. Tunaomba Mungu wetu uwe ni wokovu kwa ajili yao, maana ndipo mahali hapa mahubiri yanafanyika. Acha wapate kuokolewa. Tunaomba na kutumaini kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Baba yetu mwema uishie mbinguni, mfalme wa amani, jina lako litukuzwe. Siku ya leo umetubariki sana. Umembariki yule dada pale, umembariki yule kaka, jina lako litukuzwe. Umembariki yule mama, umembariki yule baba, jina lako litukuzwe. Lakini pia umewabariki wasikilizaji wote kutoka Singida, hata hapa tulipo umewabariki. Asante, jina lako litukuzwe. Umewabariki wasikilizaji kutoka Arusha, kutoka Dar es Salaam, kutoka Marekani, kutoka Dubai, kutoka mahali popote, jina lako litukuzwe. Ninakuomba Baba mwema, popote pale walipo wasijisikie upweke.
Waone thamani ya kusikiliza vipindi hivi popote pale walipo. Na ninakuomba kila siku wanapopata nafasi ya kukusikiliza, wapatie kitu ambacho hawatakisahau, ili kesho tena waweze kuwa na hamu ya kuja kukusikiliza unawaambia nini, na mwisho wa wakati wafanye maamuzi ya kukupokea wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Asante kwa huduma hiyo unayoifanya kwa ajili yao. Na ndiyo maana tunadiriki kukuambia ya kwamba hata kama yuko mgonjwa anayesikiliza, mponye kwa jina lako. Hata kama kuna mtu ana msongo wa mawazo, lakini akisikiliza vipindi hivi, tunakuomba kwa jina la Yesu, misongo yake yote itoweke kwa jina lako. Hata kama yupo ambaye ana changamoto ya kifamilia, kupitia vipindi hivi tunakuomba Baba mwema, changamoto hiyo itoe kwa jina lako kupitia vipindi hivi vinapoendelea. Asante sana kwa wema wako, asante sana kwa ukarimu wako unaotutendea katika maisha yetu, hasa katika vipindi vinavyoendelea katika viwanja hivi. Asante, tumemaliza kwa siku ya leo. Tunaomba tena kesho utualike kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, tusogee saa 12 tuwe hapa, kipindi cha kwanza mpaka cha mwisho, tuweze kubarikiwa naye na wewe, na kupitia wazungumzaji wanaozungumza hapa tupate kuona mkono wako wa msaada katika maisha yetu tuliyonayo. Asante kwa sababu umesikia. Asante kwa sababu utafanya hivyo, kwa sababu tumekuomba katika Kristo Bwana wetu. Amina.
Bwana awabariki mliojitoa, nyie ni mashujaa wa imani. Bwana asiwapungukie. Na kualika rafiki yangu kesho, njoo na rafiki yako. Kesho njoo na rafiki yako. Asanteni na usiku mwema.
Tumesikia